E bwana, vita ni vikali sana katika upande wa social media ambavyo of course vimekuwa vikirise up kwa asilimia kubwa sana attention kutoka kwa mafans ambao wamekuwa wakipay attention kutoka kwa hawa macelebrity wakubwa ambao of course kila mmoja ameweza kufanikiwa katika upande wake, mwingine katika pande ya music, lakini mwingine amefanikiwa sana kutokana na support kubwa ambayo aliweza kupewa katika masuala ya kibiashara, ambao huko ndiko ambako amekuwa akiwa ni mwekezaji pia, lakini pia akiwa anaonekana kwenye baadhi ya movies, lakini pia kupata endorsement mbalimbali ambazo hizi zimezidi kumfanya pia ajikute kwamba anazidi kutengeneza maokoto ambayo ni mengi sana. Kwa right now tunaona anazidi kupromote simu kama vile ya Samsung Ultra S24 ambazo of course zimekuwa zikifanya vizuri, lakini pia amekuwa akionyesha pia interest kubwa zaidi katika masuala ya mijengo, kwa sababu amekuwa akipromote pia mijengo kupitia Urban Company ambayo amekuwa akibuild up. So hivi vyote bwana vimekuwa vikimuingizia maokoto mengi sana na kujikuta kwamba anaendelea kuishi maisha ambayo anakuwa anahitaji au lifestyle yake ambayo anakuwa anaiwish kwa namna moja nyingine. Huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye anafanya vizuri sana kutoka kipande cha South Africa pale, lakini pia kutoka hapa pia 255 ambako hapa ameweza kuwa popular zaidi kutokana na mahusiano yake ambayo alishakuwa nayo na moja kati ya artist ambao anafanya vizuri sana katika industry au katika game, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So wako watu wawili hawa ambao of course wamekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii right now, na hutoacha kuweza kuwazungumzia, ambaye huyu bwana ni Zuchu na Zari the Boss Lady, ambaye hawa bwana wamezidi kutikisa mitandao ya kijamii na kufanya mitandao ya kijamii kukeep busy sana kuhakikisha kwamba inaendelea kupublish vitu ambavyo wao wanakuwa wanavifanya, kwa sababu wamekuwa wakipewa jicho kubwa sana na idadi kubwa ya watu wengi sana au mashabiki kutaka kujua lifestyle yao kila siku ambavyo inakuwa inaenda kwa namna moja nyingine, na hivi ndivyo ambavyo popularity pia inakuwa inaongezeka kwa upande wao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So all in all bana, kuna issue ambayo direct inawahusu hawa macelebrity wawili au hawa magoti wawili ambao of course kwenye hii industry wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa kipindi cha muda mrefu, na direct bwana ni kutokana na jambo ambalo limeweza ku rise up right now. Kumbuka kwamba hawa wamekuwa wakiwa wanavimbiana sana au wamekuwa wakileteana viuzibe, naweza nikasema kwa namna moja nyingine, kutokana na wote bwana alishawahi kudate na Diamond Platnumz. So kuna wivu fulani hivyo kimapenzi ambao bado hupo hapa katikati, ambao of course umekuwa ukizua pia ugomvi mwingi baina yao, na hili jambo ambalo limeweza kutrend katika mitandao ya kijamii right now limekuwa ni moja kati ya issue ambayo imezua mambo mengi sana kwa upande wao, na hii ni baada tu ya Zuchu bwana kuweza kuposti video ambayo imekuwa ikiexplain vitu vingi sana ambavyo viko negative na direct vikiwa vinamhusu Zari the Boss Lady, ambayo of course imekuwa ikionekana dhahiri shahiri kwamba ni kaeneo fulani hivi ambako kanamgusa direct Zari the Boss Lady. Na hii ni video ambayo Zuchu aliweza kuiposti katika upande wake wa Snapchat, ambako huko amekuwa akielezea maisha yake kwa asilimia kubwa sana, wakifunguka asilimia kubwa sana maisha yake ndani ya siku. So hichi kilicho happen ni hichi hapa bwana, baada ya Zuchu kujikuta anamzungumzia Tanasha, anamzungumzia Zari the Boss Lady kuhusiana na mahusiano yake ambayo yuko nayo, kwamba Zari the Boss Lady bwana ana umri mkubwa sana kumzidi mpenzi wake ambaye yuko naye hivi sasa, kitu ambacho of course akiangalia kabisa kwamba kuna namna ambayo mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib anakuwa hayuko comfortable katika kufanya maamuzi sometimes, akiwa anaamini kwamba Zari the Boss Lady bwana yuko perfect sana kumzidi yeye, na hii ndio ambayo inazidi kufanya pia hata mapenzi yao sometimes yanakuwa kama anapata kuyumba kwa namna moja nyingine, kwa sababu Shakib as a man anakuwa hana ile power kubwa sana au mandate ya kuweza kuspeak in front kutoka kwa Zari the Boss Lady. So hii imekuwa ni moja kati ya sababu kubwa ambayo of course imekuwa ikisababisha kuweza kugombana, kujikuta kwamba anaingia kwenye quarrels mara kadha wa kadha na vitu kama hizo, lakini kwa Zuchu akaweza kureveal kama ni moja kati ya sababu ambayo of course kutokana na kwamba Zari the Boss Lady ana maokoto mengi bwana, amekuwa akitumia njia hiyo kuweza kuwapata vijana ambao wao anahisi kwamba hawa wanaweza kumfulfill katika demand zake za kimapenzi na vitu kama hizo ambazo of course amekuwa akizihitaji kutoka kwa mwanaume, kwa sababu since Aweze kutoka kwa Diamond Platnumz, basi alikuwa yuko single kwa kipindi cha muda mrefu na akatafuta mtu ambaye anahisi kwamba atakuwa ni sahihi, lakini still alienda kufind out mtu ambaye mwenye type kama Diamond Platnumz kwenye swala la kiumri kwamba ameweza kumzidi na vitu kama hizo. So Zuchu akaamua aweze kutease out issue kama hii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele, kwa sababu New Trending for better info. So hii bwana ikaanza kumfanya pia Zuchu kuendelea kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady, kitu ambacho of course Zari the Boss Lady bwana amekuwa akihate sana mtu yeyote kuwa anazungumzia mahusiano yake au kuzungumzia age yake afu kuhusisha pia na swala la kimahusiano, kwa sababu amekuwa akiamini kwamba mtu yeyote bwana anaweza kapenda popote pale, hata kama mtu ni mzee basi anaweza kampenda kijana ambaye ana miaka mingapi tu, 26, 27 kama yeye ambavyo amefanya, au kijana mdogo pia akampenda mtu ambaye ni mzee. So hii ni issue ambazo zinamata kutokana na feelings, lakini pia kuweza kuelewana kwa namna moja nyingine. Lakini japokuwa watoto wa mjini wamekuwa wakitafsiri hizi issue kama ni issue ambazo zimebase katika namna ya ubenten, naweza nikasema ni kwamba vijana wamekuwa ni wavivu kutaka kufanya kazi, so wanajikuta kwamba kwa namna moja au nyingine wanaenda kwa wamama ambao of course waishajipata, wana maisha yao, wana pesa na vitu kama hizo, ili kupata kaslope fulani hivi na kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao ambayo walikuwa wanawish kuweza kuyatimiza kwa namna moja au nyingine. So hii ni moja kati ya mtazamo ambao upo katika jamii na of course umekuwa ukimfanya Tanasha Donna kuweza ku rise up sana, kuweza kumponda pia Zari the Boss Lady. Lakini right now ndo tunaona kwamba Zuchu ameweza kutupa ili dongo kwa Zari the Boss Lady, kitu ambacho of course kimekuwa ni gumzo sana. Lakini Zuchu hakuishia hapo bwana, ni baada tu ya kuweza kuposti picha za TBT ya Zari the Boss Lady ambazo zilikuwa zinamuonyesha ameweza kupigwa sana na maisha na kujikuta kwamba hata ngozi pia imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo imeweza kunyauka kwa asilimia kubwa sana kutokana na ile hardship life ambayo alikuwa anaipitia way back hizo, na hii bwana imeweza kumchukiza sana kwa asilimia kubwa sana Zari the Boss Lady kwa kipande cha tokea kipande cha South Africa kule. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification. Na hii bwana, usahau tena kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So of course bwana, hii issue imekuwa ni moja kati ya project ambazo zinaendelea pia kuleta gumzo kubwa sana, lakini pia zimeendelea kufanya pia watu wengi sana kujikuta kwamba wanafikiria kwamba nini ambacho kimeweza kuhappen mpaka Zuchu akaweza kuposti baadhi ya TBTs kama hizi, lakini pia kuweza kumzungumzia Zari the Boss Lady katika means ambayo inakuwa ni negative kwa kiasi hichi. So ni jambo ambalo of course imekuwa ni serious sana katika mitandao ya kijamii na kuchukuliwa attention ambayo imekuwa ni kubwa sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.